Bado nipo katika mtaa huu wa Madati kuhakikisha kwamba nakutana na familia nzima kutoka FCL 27 Park ambayo siku ya leo nimekwambia inaadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake, lakini hawa ni wadau, lakini kubwa zaidi ni familia. Niko na mama hapa ambaye ni mwanafamilia kabisa wa FCL 27 Park pale, na leo amesema tupige naye mastori kidogo kupata angalau maneno mawili matatu. Anasema mtu mzima dawa atupe naye kipi ambacho amekiona au amejivunia tangu kuanzishwa kwa ofisi ile ambapo huduma zote zinapatikana pale, kuanzia huduma za nyumbani, lakini vinywaji, chakula, malazi na vingine vingi ambavyo vimejumuika kwa pamoja ndani ya Madati. Mama, shikamo.
Marahaba, hamjambo?
Sijambo, habari ya kwako?
Habari ya kwangu salama.
Vipi leo uko vizuri kuhakikisha unasherehekea pamoja na sisi?
Nipo tayari.
Kipi ambacho umetuandalia kama zawadi?
Mimi sasa mmekuja ghafla.
Anyway, lakini ofisi imeanzishwa ina mwaka mmoja. Kwa nyie wenyeji wa hapa Madati mnajivunia nini? Kipi ambacho mmeona kimeongezeka kwenye mtaa wenu?
Hapa imeongezeka duka, baa na kadhalika.
Wewe ukiendaga pale unapenda kukaa wapi? Unakaa jikoni kunywa supu au unakaa kule dukani au unakaa kwa wapi pale wewe kama mama?
Mi naenda baa kunywa bia.
Kwa hiyo ukifika pale unaketi.
Kwa mwanangu alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 11 siku ya Jumapili saa 7 mchana.
Na leo ndo birthday yake sasa.
Na.
Bado nipo na wadau wa eneo hili la Magati kuhakikisha kwamba napokea basi maoni ya hapa na pale kuhusiana na ofisi yetu ya FCL 27 ambaye ipo katika eneo hili. Bwana, nimekutana na mdau hapa, nataka nipige naye story mbili tatu. Brother, shikamoo.
Marhaba, salama kabisa.
Habari ya kwako? Bwana, we ni mwenyeji eneo hili la Madati.
Ndio,
FCL ofisi yetu iko pande hizi hapa. Kipi ambacho kimebadilika tangu kuanzishwa kwa ofisi hii eneo hili?
kwa kweli kilichobadilika sasa hivi ameleta huduma nyingi sana.
Okay.
Huduma kwa mfano, hadi sabuni za kuogea zenyewe ametuletea mafuta, yani mpaka kwa kweli tunanufaika sana.
Okay.
Tunamshukuru sana, yani tunasema kijana wetu kweli ametukumbuka. Kwa kweli tunasema rudi nyumbani kumenoga. Kwa kweli hatuna la ziada zaidi, tunasema Mungu amjalie ili biashara zake ziendelee kuvuma zaidi na zaidi.
Okay. Katika maeneo mengi hasa ya vijijini panapoanzishwa ofisi kama hizi, hususan pale pamechangamana, pana baa hapo hapo.
Eh, eh.
Pamekuwa na malalamiko baadhi ya wadau au wanakijiji kwamba labda kuna tabia tofauti tofauti. Wewe kwa kweli unaliona?
Kwa kweli sio kweli, kwa sababu popote linapotokea jambo kama hili lazima mabadiliko yanakuwepo.
Okay.
Unajua vitu kama hivi kwa vijijini, kwa sababu ni mara ya kwanza, ndio maana watu wanaona kama ni mambo yameibukia tu yani, ndio maana wanaona kama kwao ni changamoto, ndio maana wanaanza kusema kwamba ametuletea mambo ya ajabu ya ajabu. Haya mambo yanatakiwa yawepo town, lakini kiukweli ndio mfumo unavyoendelea sasa hivi. Dunia sasa hivi ni utandawazi. Ndio hilo.
Unaona kwa upande wa vijana wa hapo walikuwa wanatoka wanaenda mjini kutafuta huduma labda za kufurahi na watu disco nini na nini. Sasa imeletwa hapa, changamoto gani mnakutana nazo sasa hivi kwa vijana wako maeneo wanajidai hapa hapa nyumbani sasa?
Kwa kweli sasa hivi kwa kweli tunashukuru kwa sababu vijana walikuwa wanaondoka hapa wanaenda kununua Hagafilo mjini, changamoto zilikuwa ni nyingi. Mara wanaporudi unakuta wamevamiwa au wamelala polini. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kunywa pale, lakini anarudi kulala nyumbani kwake.
Okay.
Na akijisikia analala pale, vijana wanajivinjari vizuri. Bwana.
Huduma ambazo zimeanzishwa pale ni nyingi, lakini ipi ambayo unaona wewe iongezeke pale?
Eh,
Yaani sasa tunaenda kwenye mwaka mwingine, ameazimisha mwaka mmoja, aongeze huduma gani ili kuboresha zaidi ambapo amesahau labda?
eh. Labda huduma ambazo nitaka mimi ziongezeke pale, kwa mfano pembejeo. Pembejeo watu wanaondoka hapo wanaenda kununua mjini. Kwa hiyo akituletea na hizo kwa kweli tutaona ametufanyia vizuri.
Okay. Kingine?
Kingine kwa kweli kingine pale. Kwa kweli mimi kwa mimi nilikuwa napenda tu aniongezee vitu kama hivyo ndio ningeona vizuri zaidi.
Okay. Kwa hiyo kilio kikubwa pembejeo za kilimo ili kuboresha zaidi huduma za huku kijijini.
Ili angalau tuwe tunapata huduma kwa wakati.
Na.
Kulikoni tunaenda mpaka mjini huko, unaweza kukuta unafika pale changamoto, mara unasikia maduka yamefungwa sijui na changamoto zingine zingine.
Okay, tunarudi katika upande wa kijamii kwamba tunaona umeme changamoto imekuwa huku. Ili kama wewe muasisi wa kijiji hichi, kipi ambacho unakiwa umeme, kwa nini unakuwa changamoto?
Kwa kweli umeme kwa kweli ni huduma muhimu sana. Hili kwa kweli tumetoka tunalia tangia kipindi tunaomba umeme. Kijana mwenzetu sasa ndio ameshatuletea jengo hilo. Lakini changamoto umeme hakuna. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kiasi kwamba anaingiliwa kuwasha jenereta kila siku sio mchezo. Ni kwa kweli tungependa serikali yetu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema umeme unachangia kutokuwa na maendeleo ya haraka katika eneo hili.
Kabisa kabisa, kwa sababu mashine za kusaga zenye hatuna. Tukitaka kama mfano pikipiki zime katika tunashindwa kwenda kumtaga ama Uwemba. Kwa kweli tungeomba umeme.
Asante sana, lakini leo ni siku yake ya kuzaliwa bosi wetu wa FCL 27. Ujumbe wako kwake sasa.
Ujumbe wangu kwangu.
Kwake.
Ujumbe wa kwangu mimi kwake nilikuwa napenda niseme tu kwamba ninamtakia tu birthday nzuri kwake, na napenda aendelee kuwashawishi na wengine ili waungane nayo kukiendeleza kijiji.
Ndio. Asante sana. Bwana, mimi nashukuru, nikutakie kazi njema.
Asante sana baba, usiku mwema.
Asante. Bwana, nilikuwa na mdau, lakini tumeona kabisa kubwa zaidi ambalo linawakuta watu wa eneo hili ni upatikanaji wa pembejeo za kilimo, lakini kilio cha pili kimekuwa ni umeme, kitu ambacho kinakwamisha baadhi ya maendeleo. Bwana, bado niko na mwanangu, nataka nipige story na mwana hapa ili nijue kwamba inakuwaje mwana.
Kama kaa fresh.
Fresh. Bwana, wewe ni kijana.
Ah,
Nafikiri hapa tutaenda sawa katika upande wa baadhi ya vipengele.
sahi.
Tangu tumeanzisha ofisi pale FCL, kipi ambacho unajivunia mwanangu?
Mimi najivunia muunganiko wa wageni kama hivi, maana tulikuwa tunapikana na wazawa.
Yeah.
Kama Wachaga nini hatujawahi kukutaga watu kama hao. Tunakuta vitu vingi sana, tunakuta mambo adimu.
Mambo yanakuwa fresh.
Mambo fresh.
Lakini kila chenye faida hakikosi hasara, si ndio?
Sahihi.
Changamoto gani au hasara gani ambayo unaziona kidogo hizi tunazivumilia kwa sababu faida ni nyingi? Kipi?
Changamoto kubwa ndo kama hivi kutokuelewana na wazee. Si unajua
Hapo.
muunganiko wa mazingira kama yale, alafu unavyokuwa jirani na nyumbani, wazee wanakuona kama ni mtoto mwenye maadili mabovu.
Okay.
Wakati si kweli, hata kipindi hiyo FCL kubwa ipo, tulikuwa tunasogea bondeni kwa kuifuata. Kwa hiyo huduma ipo nyumbani. Mimi nashukuru.
Kipi ambacho unajivunia sana pale? Kuna huduma nyingi sana. Ipi kwako ambaye sasa wewe hii amekuokoa mno?
Huduma leo nilikuwa mimi kwanza masuala ya M-Pesa.
Okay.
Masuala ya M-Pesa hapa, mambo ya float nini kwenye kijiji kupo ni adimu sana.
Okay.
Ametusogezea mahitaji ya nyumbani, amesogeza. Ndio kama hivi tuna enjoy. Ila kwa pande ya vinywaji ni wachache, ila wengi tunaburudika na burudani kama za michezo. Tulikuwa tupati burudani kama hizo.
Okay. Leo siku yake kuzaliwa, ujumbe wako kwake?
Mimi namtakia kila laheri. Mungu amjali hapa alipopunguza na mwakani afanye makubwa zaidi. Sisi tupo pamoja na yeye.
Asante. Bwana, ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa kijana ambaye yeye amesema amenufaika sana, kubwa zaidi swala la miamala ya kifedha imekuwa ni rahisi kwake, lakini kingine ambacho amekiona yeye, mambo ya michezo, amekuwa akisafiri umbali mrefu kutafuta burudani za kimichezo, kwa sasa zinapatikana hapa hapa FCL. Bwana, hao ni baadhi ya wadau ambaye, mama, tusalimiane kidogo. Tusalimiane.